Inapaswa kuwa kimbilio la wakazi wa kaunti ya Wajir, ila sasa wakazi wanaikimbia hospitali hii ya kipekee kwenye kaunti. Kisa na maana, wauguzi na wafanyikazi wengine wa hapa wamegoma kwa kile wanachodai kutolipa marupurupu yao. Hii ni wadi ya wanaume. Wagonjwa wengi wamelazimika kutafuta usaidizi kwingine. Waliosalia hawana yeyote wa kuwafaa wanapogaagaa vitandani. Wauguzi wamekataa abadan katan kuwashughulikia.
Na mpaka sasa hakuna mtu anatuhudumia, na leo alituambia mtoe hiyo msichana, kuna mtu anatuhudumia, hakuna madawa tumeandikiwa. Tukaenda pale kwa pharmacy hakuna madawa, hakuna mtu anatuhudumia. Tumeteseka sana hapa.
Katika wadi ya watoto ni vilio vya machungu vya watoto wachanga, wazazi wao wakibaki kuwatazama tu wasijue wafanye nini.
Tunahangaika tu hapa, ni vile tu tumeshindwa mahali ya kuenda, vile ya kufanya. Mafiles wamefungia huko ndani, hatuwezi pata juu, hatuwezi jua dawa gani ameandikiwa mtoto. Mpaka sindano ndio hii mkono imeharibika, hakuna mtu ya kumtoa hata kama tungeenda nyumbani.
Wakuu wa sekta ya afya wametoa makataa kwa wauguzi wote kurejea kazini, ila hadi sasa hakuna hata mmoja aliyerejea, huku mazungumzo kati ya wauguzi hao na wakuu wao yakigonga mwamba.
Na wametuambia msituongoje. Sasa ni wengine wale wako na uwezo ya kutafuta dawa nje, makemist wapi wameenda, lakini wale hawana ile. Sasa ile tumebaki tu.
Serikali ya kaunti ya Wajir imeutaja mgomo huo kuwa kinyume cha sheria na kwamba hautambuliki. Yote hayo 9, 10 ni je, nani atakayewasaidia maskini hawa waliolazwa hospitalini? Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.